Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni faraja kwangu na pia ni furaha kwangu kutembelea katika kituo hiki cha Hidaya. Nimekutana na wanafunzi ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli. Kitu ambacho nilikuwa sitarajii sana, lakini nimeshangazwa. Moja ya kitu ambacho kimeshangaza ni baada ya kukuta wanafunzi wengi sana wamehifadhi Wasilatu Shafii. Wasilatu Shafii ambayo unaifahamu wewe, kitabu kizima basi kimenywewa kwa uzima wake ndani ya vichwa vya wanafunzi hawa. Kwa kukadiria unaweza kuangalia labda mkubwa zaidi anaweza kama amefika miaka 13 au 11, lakini wengi wana miaka 7, kama ambavyo unamuona huyu. Wewe unaitwa nani?
Sofia Miss.
Una miaka mingapi?
9.
9. Umeona? Kwa hiyo kwa makadirio rahisi tunaweza kusema kwenye miaka 9, 8, 7, mkubwa zaidi anaweza kufika kwenye miaka 11, 13 hapo kwa kutazama tu. Huo ni uwezo ambao wanao, na sitaki kuamini kwamba uwezo wao ni mdogo sana. Uwezo wao ni mkubwa mno kwa kile ambacho wamekihifadhi. Sasa kama ambavyo ilivyo kawaida yangu, huwa nikifika mahali kama hapa naona kwamba kuna uzuri wa kile ambacho tunakuja kukifanya kitakuwa na uzuri zaidi, basi mimi nitawapa uzuri wa maswali yangu. Muko tayari watoto? Muko tayari? Nina swali moja. Swali hilo akipata mtu mimi nitampa zawadi. Sawa? Wangapi kwanza leo wamefunga? Mashallah, mashallah. Wewe umefunga wewe? Kweli? Chungu cha ngapi leo? Cha 24. Na umefunga vyote? Ah, mashallah. Sawa, basi wewe utakuwa na zawadi yako maalum. Au kuna mdogo zaidi ya huyo? Yuko wapi? Unalingana vimo. Sawa, tutaona baadaye tunafanyaje. Sasa swali langu, atakayepatia mimi nitampa zawadi, ataenda kununua juice, atanunua nini, yeye atajua yeye mwenyewe. Sawa eh? Ila ulipatie vizuri na natumaini hamtaniangusha. Sawa? Tupo tayari? Au tufanye wanaume na wanawake? Mnasemaje? Tufanye wanaume na wanawake au sio? Swali moja huku, swali moja huku. Alafu tuone nani atashindwa, sio? Sawa basi. Mimi nitafanya wanaume na wanawake. Sawa eh? Haya. Tunaanza upande wa wanaume alafu tutakuja upande wa wanawake. Sawa eh? Vipi? Tupo sawa? Na siku zote wanasemaga wanaume ndio waongozaji eh? Arrijalu kawamuna ala nisai. Viongozi siku zote ni wanaume alafu wanawake wanakuja nyuma. Swali langu ni moja tu, upande huu mmoja na upande huu mmoja. Mnamfahamu Nabii Yusuf? Ama mshasikia historia yake Nabii Yusuf? Sawa eh? Nabii Yusufu kwanza alikuwa na ndugu zake wengi tu. Sawa eh? Ambao walizaliwa kwa baba mmoja. Sawa. Je, jina la baba yake Nabii Yusufu alikuwa anaitwa nani? Na angalia kabisa. Nitabadilisha swali, naanza kusikia minongono. Wanaume sio wanawake, wanaume. Alafu wanawake nitakuja huko. Naona huko mshaanza kunong'ona nong'ona. Njoo hapa, njoo hapa. Umenyosha kidole, sogea hapa. Sawa. Nani ananong'ona huyo? Nitabadilisha. Ah, mmenong'onezana. Mmenong'onezana upande huu. Na cancel swali, mmenong'onezana. Nimesikia kabisa. Nani katoa jibu huyo? Aliwaambia wenzake? Nani alitoa jibu la kumwambia wenzake? Mbona kataa? Wewe umewambia wenzako, umeona yule alikuwa hajanyosha, yule alikuwa hajanyosha. Sasa hivi wote wamesikia wamenyosha. Nabadilisha swali. Mtihani umevuja. Sawa, mtihani umevuja. Nabadilisha swali. Hapo hapo sitoki mbali. Yusuf alikuwa na mdogo wake ambaye alizaliwa mama mmoja. Sawa eh? Tofauti na wengine. Jina la mdogo wake Yusufu alikuwa aitwa nani? Nyinyi hivi mnavujisha maswali? Mnavujisha majibu eh? Haya. Jina la mdogo wake Yusufu alayhi salatu wassalam. Shujaa hayupo? Eh? Mbona unataka kujaribu?
Nani anataka kujaribu? Zawadi mtaikosa. Ah, wanaume mnaniangusha. Eh? Mmeona raha kubadilisha swali. Nani atajaribu? Au tujue kwa wanawake? Njoo, njoo, njoo shekhe. Wewe ulivujisha swali, ulivujisha jibu la kwanza ndio maana ukakosa. Njoo hapa. Tumpishe kidogo. Bingwa huyu wa swali hili anataka kujibu. Unaitwa nani wewe? Nani?
Idrisa.
Toa sauti. Unaitwa nani?
Idrisa.
Idrisa. Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
La sita. Sasa hivi upo sura gani wewe?
Ama.
Ama. Ah, sawa, sura Naba inaitwa, sawa eh? Haya, nipe jibu.
Abubakar.
Abubakari. Huyu anasema Abubakari. Wangapi wanasema kapatia? Wangapi wanasema amepatia? Wewe unasema amepatia. Wangapi wanasema amekosea? Kama amekosea nyinyi mtakuwa mna uhakika wa jibu, sio? Sawa. Basi mimi sitoi jibu hapa. Kakae kasema Abubakari. Haya, aliyosema sio sahihi, mwenye jibu sahihi. Nimekuona umenyosha hapo shekhe. Nani mbwana eh? Wewe si wewe? Sio wewe. Nani? Nani angusha? Wanaume, simesema rijalu kawamuna ala nisai. Shekhe unafikiria sana. Unaweza kupata jibu? Nani? Ah, njoo njoo njoo. Njoo, nimekuona wewe. Wewe hapo wewe Mwarabu mwenzangu, wewe njoo hapa. Njoo hapa. Wewe unaitwa nani?
Nadir.
Nabir. Nadir. Unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Sasa hivi upo sura gani?
Tatu zilati.
Idha zulzilat. Sawa. Jibu lake nini hilo swali lilouliza mimi? Kuna kichwa, kuna kichwa. Kuna kichwa. Kuna kichwa basi. Kuna kichwa. Majibu yanakuja ukifanya hivi. Au tikisa kichwa. Yanakuja? Bado. Haya, mimi nauliza kwa mara ya mwisho. Kama mjanipa jibu nahamia kwa watoto wa kike. Jina la mdogo wake Nabii Yusuf waliozaliwa mama mmoja anaitwa nani? Mekosa. Haya. Nakuja kwa mabanati huko. Mama zetu. Nakaa hapa katikati hapa. Mnione vizuri mama zetu. Swali hilo hilo. Wangepatia hawa ningebadilisha swali. Kwa vile swali halijatolewa jibu na mimi huwa siwezi kumaliza mpaka jibu litoke. Nani bingwa? Swali lile lile. Swali lile lile. Wewe unaitwa nani? Nani unaitwa? Sio mimi sijakwambia kwamba wewe ndio utajibu. Unaitwa nani? Adija. Upo darasa la ngapi? Umefunga leo? Ah, mashaallah. Unaweza kunipatia jibu? Mnaniangusha. Mnaniangusha, nimewasifia kweli, wasila tushafi yote mmemeza. Kaswali hako. Yuko wapi huyo? Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Mwacheni, mwacheni. Yuko wapi? Labda anaweza kapatia, wewe utajuaje? Ah, njoo hapa. Njoo hapa dadangu. Dadangu mzuri, njoo hapa. Sogea hapa. Labda anaweza kapatia, nyinyi mtajuaje? Wewe unaitwa nani? Husna. Unasoma darasa la ngapi Husna? La tano. Upo sura gani sasa hivi? Alamtara. Jibu la swali langu unalijua? Swalehe. Husna anasema Swalehe. Nani anasema amepatia? Mimi huko kwa wanaume sirudi na nimebakia huko kwa wanawake. Nani wewe? Unataka kujibu? Wewe tu nani wewe? Usijifiche basi. Waitwa nani? Nasma. Nani? Najma. Unasoma darasa ngapi? La kwanza. Sasa kelele kelele hastakiwi eh? Sawa. Haya. Nauliza kwa mara ya mwisho kama hamjanipa jibu.
Nabaki na swali langu. Ehe, wewe tu nani kwanza?
Mwanahawa.
Mwana Hawa Omari. Darasa la ngapi unasoma?
La tano.
La tano. Upo sura gani sasa hivi? Amma, inaitwa sura An-Naba. Sawa. Ehe, jibu la swali langu. Mashaallah, semeni mashaallah. Alafu taniambia alokutajia eh? Sio?
Imani
Kweli jamani. Wewe si umefunga? Funga eh? Na unajua mtu kudanganya na kama ni dhambi sio kuchoma moto, si umefungulia? Si ndio eti eh? Mtu akidanganya sikafungulia? Ah, sema mwenyewe kakwambia nani? Mashaallah basi. Semeni mashaallah. Umesema unaitwa nani? Mwana Hawa eh? Mwana Hawa ndio ambaye amepata swali letu. Jibu lake ni nini kwa nguvu jibu? Nani? Basi na hilo ndio lilikuwa swali letu kwa siku hii ya leo na mshindi amepatikana. Sawa eh? Wanaume mmeniangusha. Hamjatoka na jibu. Amekuja kujibu wanawake. Sawa eh? Basi nitampatia zawadi yake. Nitampatia zawadi yake na mpaka hapa mimi nafika tamati ya swali langu au maswali yangu kwa siku ya leo hapa. Nitakuja tena siku nyingine rasmi. Leo tumekuja ghafla. Sawa eh? Tumekuja ghafla na nikapendezwa na hiki ambacho mmekifanya. Mmesoma dua nzuri sana. Kitu ambacho sikitegemea. Sawa eh? Kwa sababu nimepita katika madrasa nyingi sijawahi kuona kitu kama hichi. Kwa hiyo nitakuja tena siku nyingine rasmi kikazi. Yaani nakuja rasmi kikazi kwa ajili ya nyinyi tu. Na mwahidi
Kutekeleza hijab, wazazi kuwaheshimu, mama na baba pia daima kuwakirimu, mema kuwatendea.
sawa eh? Nitakuja na maswali mengi na zawadi ya yani. Sawa. Ila huna wa.
Na wanadamu wanawalingania kwenye Uislamu mema kuambia.
Salamu alaikum.
Na wanadamu wanawalingania kwenye Uislamu mema kuambia. Twamuomba karimu la kuwafikia kwa kheri wadumu hadi watafukiwa. Twamuomba karimu la kuwafikia kwa kheri wadumu hadi watafukiwa.
Kwa kheri wadumu hadi watafukiwa.
Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma.